Michongo TV.
Asubuhi wakati naamka, nilifungua simu, ujumbe wa kwanza kwanza ni huo, na watu wengi walikuwa wanauliza, je, ni kweli mzee wetu ametoka? Basi ikabidi na mimi nianze kutafuta familia kuthibitisha, na nikathibitisha kwamba kweli amefariki, na kwa kweli tumesikitika sana. Nimeongea na mke wake, nimempa pole, bado wako Dubai wanahangaika na taratibu nyinginezo. Mzee Mengi alikuwa ni mzee anayeheshimika sana katika nchi yetu. Ametoa mchango mkubwa katika tasnia ya habari, katika tasnia ya biashara, ya uchumi. Amehamasisha vijana wengi sana wafanikiwe katika shughuli wanazofanya hasa biashara. Na kwa hiyo ni pengo kubwa na ni pigo kubwa ambalo kama tasnia ya habari, kama tasnia ya biashara, kama taifa tumepata. Alikuwa ni moja ya nembo ya Tanzania akienda huko duniani na akitajwa kwenye majarida mbalimbali, basi pembeni ya jina lake inatajwa Tanzania. Kwa hiyo alikuwa ni mwakilishi na balozi mzuri wa Tanzania.
Unaweza kumkumbuka kwa nini? Kwa mambo gani aliyoyafanya?
Mambo mengi sana. Kwanza kitabu chake alichokitoa majuzi tulikuwa kusoma kimeeleza historia ya maisha yake na kimetoa hamasa kwa watu ambao wanaanza kabisa chini na kufanikiwa. Lakini pili, mchango wake kama sio kama mfanyabiashara bali kama kwa Kiingereza wanasema philanthropist, kwenye kila harambee kubwa zinazohusu masuala ya kijamii ulimuona alishiriki, alichanga kwa kiasi kikubwa. Kwa alitoa mchango mkubwa kwenye maendeleo ya jamii ya nchi yetu. Kwa hakuwa mfanyabiashara tu, bali alikuwa mwanajamii halisi. Kwa hiyo tutamkumbuka kwa hilo na tutamkumbuka kabisa kwamba hapa Tanzania television ya kwanza, unajua tumechelewa upande wa bara kupata television, imekuja mwaka 94, na television ya kwanza ilikuwa sio television ya taifa, ilikuwa ni ITV. Kwa hiyo na kwa amesaidia kwa vijana wanaokuwa wakati ule, TV ya kwanza, vipindi vya watoto na kadhalika na radio. Kwa hiyo kwa kweli ameacha alama kubwa sana kabisa kwa nchi yetu.
Kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha mzee Reginald Abraham Mengi, mwenyekiti wa makampuni ya IPP. Kwa kweli niseme tu mzee Mengi ni kati ya Watanzania wachache sana ambao walitolea maisha yao kwa ajili ya watu wengine. Anaacha alama kubwa sana katika taifa letu, lakini vile vile naamini pia ni funzo kwa watu wengi katika nchi yetu ya Tanzania, Afrika na duniani pia, kwamba Mwenyezi Mungu akikujalia mali basi hakikisha kwamba unashirikiana na wale wenye mahitaji. Mzee Mengi amekuwa ni mtu ambaye kwa muda mrefu sana amekuwa karibu na watu wenye ulemavu na amewatia moyo, amewawezesha na kubadilisha fikra na mitazamo yao na maisha yao kiujumla. Kwa anaacha alama kubwa sana. Kama taifa tumempoteza mtu ambaye alikuwa ni mashuhuri, mwenye roho ya upendo sana, ambaye kwa kweli alikuwa yuko tayari kuona taifa lake linapiga hatua, lakini na watu wenye ambao wana changamoto mbalimbali hasa za masuala ya kiuchumi, lakini vile vile na watu wenye ulemavu na wenyewe wanapiga hatua. Kwa hiyo ni funzo kubwa tunalipata kupitia maisha yake, na naamini katika kitabu chake ambacho alikitoa itakuwa ni fursa ya kipekee ya namna ambavyo fikra na mtazamo wake utaishi katika fikra za Watanzania wengi zaidi. Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi.
Ya, ni kweli kwamba tumepata taarifa za msiba. Hata mimi sikujua tangu jana, lakini kuangalia kwenye asubuhi nikaangalia kwenye magrupu nikakuta kuna picha na trend kwamba Mzee Mengi amefariki dunia. Sasa huyu ni mtu muhimu, alikuwa mtu muhimu sana katika taifa letu kwenye nyanja zote. Na nyewe watu wa habari mnajua ametoa mchango mkubwa sana katika eneo hilo, lakini pia ni mtu muhimu kwa maana ya kwamba amekuwa pia na mchango mkubwa sana kwa watu mbalimbali, hasa watu ambao wenye uhitaji maalum kwa maana ya walemavu. Na karibu alikuwa na ratiba nadhani kila mwaka anawaandalia chakula cha pamoja, anatoa misaada mbalimbali. Nadhani pia na wewe ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wanahuzunika sana kwamba umekosa hiyo fursa, na hatuna hakika sasa kama makampuni ya IPP labda walikuwa na mpango ambao hiyo jambo itaendelea, nadhani tunaweza kujua, lakini pia alikuwa na mipango mingi. Sisi kama serikali ilikuwa ameshiriki Kwenye uchumi wa taifa, lakini pia alikuwa ameahidi kujenga viwanda vingi na vikubwa maeneo mbalimbali ya nchi hii, na tumemshuhudia akiwa anasaidia watu wengi sana. Sasa mambo yote haya tukiyakumbuka, tunaona kwamba ni jambo ambalo tutakuwa na pengo kubwa. Tunamtakia tu kila la heri, Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mapema peponi, mahali pema peponi. Lakini sana sana wale ambao walikuwa wanafanya kazi pamoja naye, tunawapa pole sana wafanyakazi wa makampuni ya IPP Media, lakini tuwatie moyo na wasimame zile ndoto za Mzee Mengi, wazisimamie yale mema yote ambayo alikuwa amepanga kufanya. Najua kuna programu mbalimbali zipo, ni muhimu wakaziendeleza, na wakifanya hivyo itatoa picha kwamba hii ilikuwa ni taasisi na haikuwa Mengi kama Mengi. Maana kama ni taasisi wataendelea kusimama, lakini kama ilikuwa ni mtu yeye kama yeye akiondoka, unaweza kukuta hicho chombo kinakufa. Na mimi kama mwanasiasa ninamshukuru sana vyombo vyake ninavitumia kwa kweli. Mimi nimeandikwa kwenye gazeti mara ya kwanza mwaka 98 nikiwa sekondari, niliandikwa na gazeti la Nipashe. Lakini nimefanya vipindi vingi sana vya kupitia ITV, East Africa TV, Radio 1, Stereo, nimehojiwa tangu nikiwa katika level ya chuo kikuu cha Dar es Salaam kama rais wanafunzi. Nafanya serikali zangu za mitaa na mbunge na sasa na naibu waziri. Kwa kweli nimenufaika sana na ni mchango mkubwa, na nadhani na mimi pia nataka kufika hapa nilipo, yeye pia amekuwa sehemu ya mchango mkubwa kwa mimi kuwa katika nafasi ya kisiasa. Kwa hiyo tunamwombea tu kila la heri. Kazi ya Mungu haina makosa. Mungu alitoa na Mungu ametoa, na jina lake lihimidiwe. Amen.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.